Vera Sidika ameweza kuclear rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwa muda sasa kumuhusu yeye pamoja na Khaligraph Jones kwamba wana beef. Sasa hii ilikuwa ni kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia taarifa hizi ama tetesi hizi zikiwa zinavuma kwa kasi, wengine wakianza kuzungumza na kurelate baadhi ya mistari ya Khaligraph Jones kwenye moja ya ngoma zake kusema pengine ilikuwa inamlenga Vera Sidika, na watu wakaenda mbali zaidi kusema sasa pengine yawezekana Vera na Khaligraph Jones haziivi kabisa, kwa maana ya kwamba wana beef kubwa. Lakini Vera ameweza kuliweka sawa swala hilo kupitia Insta story yake ambapo alikuwa akijibu maswali ya followers wake. Utakumbuka hata jana tumeweka story hapa kidogo kumuhusu Vera Sidika ambaye alikuwa ametoa nafasi kwa followers wake kumuuliza maswali kupitia Instagram yake. Na miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na je, ni rapa gani bora kutokea Afrika Mashariki ama Afrika anamkubali. Na Vera alienda moja kwa moja kusema kwamba yeye anamshabikia sana Khaligraph Jones, na akaendelea kwa kusema msishangae kuona nikimtaja Khaligraph kwa sababu wengi wanaamini mimi na Khali tuna beef ama utofauti mkubwa, lakini kiukweli Khaligraph ni rafiki yangu na sina utofauti naye, na ndio maana mimi ni shabiki wa kazi zake. Sasa hayo ni majibu ya Vera by the way kupitia Insta story yake wakati akiwajibu hao followers wake. Lakini ameendelea mbali zaidi kwa kumtaja Drake akiwa kama ni rapa wake wa kimataifa ambaye anamshabikia. Speaking of hii issue ambayo ilikuwa inazungumzwa kati ya Vera na Khaligraph, kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa miaka hivi karibuni ama kipindi cha hivi karibuni, utaweza kukumbuka hizi ni rumors ambazo by the way zilizagaa sana, watu wakijaribu kuongea pengine Vera na Khali haziivi kabisa. Lakini finally Vera mwenyewe ameweza kuweka sawa swala hili kupitia hiyo Insta story yake na kuclear kwamba hakuna utofauti wowote ama hakuna beef ambalo linasemekana lipo kati yao, na wao ni washikaji, so watu wasiendelee kukuza vitu ama kukuza mambo, au sio? Pengine ulikuwa na mtazamo gani kuhusiana na hili ama ulishawahi kulisikia na ulikuwa unalichukuliaje? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.